Jukwaa la Afya ndani ya studio, wakati huu tukiwa tunazungumzia ugonjwa wa TB. Niko na Dr. Lorraine Mugambi, Dr. Immaculate Kathure na Rose Mbithe ambaye wakati mmoja aliugua TB. Tungependa sana kuendelea na hii mada yetu, lakini kutokana na sababu nyingine tu za kimipangilio hapa ndani, naona nitawapatia dakika moja moja tu ili mtoe kauli ya mwisho. Pengine Dr. Lorraine utueleze kuhusiana na hii kampeni ambayo munaiendeleza kwa ushirikiano na USAID ya Tamatisha TB. Ni ya nini na hivi sasa inafanyika wapi na malengo yake ni nini?
Sawa sawa. Mradi huu wa USAID Tamatisha TB umefadhiliwa na USAID hapa Kenya na tunashirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba kwa kaunti zote za Kenya tunahakikisha kwamba ugonjwa huu wa kifua kikuu tunaelimisha watu kuhusu zile dalili za kifua kikuu, nambari ya kwanza. Namba 2 ni kuhakikisha kwamba zile test za kutest wagonjwa ili tujue kwamba wako na ugonjwa wa kifua kikuu, tunahakikisha ziko kwa kila kaunti na kuwezesha kwamba zile teknolojia mpya za kutibu wagonjwa wa kifua kikuu kama ile ambayo Dr. Kathure alielezea, kwenye tunatumia madawa ya labda miezi 4 kwa watoto ambao wanafaa kutumia miezi 4 waweze kutumia ili waweze kumaliza. Alafu of course tunashirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaelewa kwamba kifua kikuu kiko, kwamba unaweza tibiwa na kuna kinga, na unaweza ukitumia madawa inavyofaa unaweza kinga na unaweza hakikisha kwamba umemaliza kifua kikuu kwa mwili.
Asante, umeweza tamatisha kifua kikuu kama wenyewe mnavyosema.
Ndiyo hiyo. Ndiyo.
Rose, pengine kauli ya mwisho kwa yule anayekutazama, safari yako mpaka hapa ulipo, wakati mmoja ulikuwa na TB na hivi sasa uko sawa tu.
Mimi ile kitu ningeweza kuambia watazamaji, ningeweza kusema ya kwamba ukipata dalili yoyote ile ya TB kama zile tumeelezewa na Daktari Kathure, ni vizuri uweze kwenda hospitalini, uweze kupimwa. Ukishapimwa, ukiambiwa uko na TB, uweze kuanzishwa matibabu na ufuatilie maagizo ya daktari na utaweza kupona, sababu TB ina tiba. Mimi nilikunywa dawa na niko sawa saa hii, niko sawa. Kwa hivyo naweza kuwaambia kwamba nikiwa na nguvu nasema ya kwamba TB ina tiba. Kwa hivyo tuende hospitalini tuweze kukunywa dawa na tutakuwa sawa.
Asante sana Dr. Kathure, pengine tupatie msimamo wa serikali, Wizara ya Afya, haswa kitengo hiki ambacho kinakabiliana na kifua kikuu, kuanzia harakati mlipozianza mpaka hapa mlipofika, na pengine siku za usoni mmepanga nini kuhakikisha kwamba tunatamatisha kabisa TB?
Jambo la kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tumeendeleza yale ma gains ambazo tumepata kama nchi yetu ya Kenya. Tunaona kwamba Kenya ni mojawapo ya nchi katika bara la Afrika ambazo zimeweza kufikia yale malengo tuliyokuwa tumewekewa ya TB na pia kuyapitisha, kuyazidisha. Na hatuwezi kufaulu kama hatutaungana pamoja na wananchi kutoka katika kila nyumba, ili kana kwamba kama kati yetu kuna mtu ambaye ana dalili zozote ambazo zinaweza kuwa za TB, tuweze kumhamasisha aende katika hospitali ya afya, na tunahakikisha kwamba katika hospitali zetu zote za afya kupimwa TB ni bure na matibabu yake ni bure, na kwamba wanapopewa yale madawa ya kutibu ama kuzuia ugonjwa wa TB waweze kufuatilia maadili ya daktari na tutaweza kufaulu. Na pia tunahakikisha ya kwamba tunaendeleza habari juu ya TB ili watu wasije wakaogopa, waweze kujitokeza, waweze kupimwa na waweze kutibiwa.
Asante sana. Niwashukuru kwa muda wenu ambao mmekuja hapa kuwahamasisha watu. Kuna maswali hapa lakini nitawarushia upande huo ili pengine mtaweza kuzungumza nao na kuwapatia majibu watazamaji wetu kuhusiana na ugonjwa huu wa TB. Mtazamaji, tumefikia mwisho wa mahojiano haya kuhusiana na ugonjwa wa TB, lakini usende mbali, kwani muda usiokuwa mrefu kama nilivyokuwa nimekueleza tutakuwa tunajadili kuhusiana na hii bima mpya ya afya SHA. Manake Dr. Zainab Gura tayari ameshaingia, muda usiokuwa mrefu naye atakuwa anachukua mahala pake hapa atueleze mengi tu kuhusiana na hii SHA ni nini, inafanya kazi vipi, maanake kumekuwa pia na maswali mengi, lalama nyingi. Kwa hivyo fursa atakuwa anaichukua muda usiokuwa mrefu ili aweze kutufafanulia tu mengi ambayo yatakuwa yanajitokeza. Kwa sasa tunapumzika kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunaingia katika awamu nyingine ya Jukwaa la Afya. Usiende mbali.